Mambo vipi? Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Junior TV, na leo tuko na shabiki kindakindaki hapa wa timu wa wekundu wa Msimbazi Simba, Robbie Craft. Robbie Craft, mambo vipi?
Fresh naje?
Poa sana mwanangu, tunaona mechi inaendelea hapa, mnacheza na Dodoma Jiji na tunaona mnaongoza goli 3 kipindi cha kwanza.
Yeah.
Unajisikiaje kama wewe shabiki wa Simba?
Najisikia furaha timu yangu inaongoza. Yeah, tulitegemea kwamba sisi hichi kiporo chetu tushinde kama kawaida, lakini kipindi cha kwanza tunaongoza goli 3. Kwa hiyo ni matokeo mazuri kwa kipindi cha kwanza.
Tunaona Ahoua na Mukwala combination imekuwa kali sana. Unadhani combination ndio inafaa iendelee hata mkienda mechi za kimataifa?
Mwalimu yeye ndo ana uwezo wa kuona zaidi kwa sababu sisi wote sisi ni mashabiki na wengine ni wadau wa mpira kama kawaida, lakini ambaye anajua na ambaye anaona namna gani ambavyo anaweza akawapanga ni yeye kocha mwenyewe, lakini combination yao imeweza kulipa katika hichi kipindi cha kwanza.
Tunaona Mpanzu kila mechi anatupia na performance ya Mpanzu imekuwa ya moto sana. Unadhani Mpanzu akiitwa Jangwani pale mtakubali sasa hivi?
Mpanzu ni level kubwa sana. Mpanzu ni mchezaji wa level ya juu sana mzee. Kwa hiyo hawezi kwenda kwenye kikundi chochote. Hawezi kwenda kwenye kikundi chochote cha wavunja kuni. Labda tu nikwambie hivyo. Yaani kama kuna kikundi au kuna timu yoyote inawavunja kuni, yule Mpanzu hawezi kucheza hapo. Ndio maana wao kama wao wanachukua wavunja kuni wenzao ndio wanawasajili.
Watu wanasema kuwa mechi ya dabi mlichochola. Unadhani maneno haya yana ukweli ndani yake?
Ni hao wasiojua mpira. Na rais wa TFF amerudi. Na pia nichukue fursa hii kumpongeza rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, wa TFF, ndio? Mheshimiwa Karia, si ndio? Lakini pia ni rais wa CECAFA. Nimpongeze kwa kuchaguliwa kwa kuwa mjumbe wa CAF, au sio? Alivyorudi jana amesema kabisa kwamba huu mpira level iliyofikia sisi Tanzania, si ndio? Haijakuja kwa bahati mbaya. Haijakuja kwa bahati mbaya. Maanake jitihada na juhudi zimefanyika mpaka sisi kuwepo level ile. Kwa sasa kama kuna watu wanajipanga kutaka kuipromosha level ya Tanzania yetu kwenye upande wa michezo, wakatafute sehemu yao ya kwenda kufanyia huo ujinga ujinga wao. Umeelewa? Ya rais yeye amesema hataki vitu vya kijinga kwenye mpira wetu.
Ndio, tunaona performance ya Simba. Tulitegemea labda baada ya kukosa dabi performance ya Simba imeendelea kuwa moto. Unadhani nini kimefanyika ndani ya Simba kwa ambacho kimefanya wachezaji wamebaki kwenye mindset ile ile na kudeliver performance ile ile?
Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa Afrika. Umeelewa vizuri? Yaani wanatufananisha na hivi vikundi vingine kwa sababu tunacheza ligi hii moja. Lakini Simba level yake ni timu 5 kubwa Afrika, ya sita ni Simba. Kwa hiyo sisi tukitaka kubato, tukitaka kubishana, tunabishana na vilabu vitano tu ambavyo vimetuzidi sisi kwenye ranking CAF. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Simba inacheza kwenye ligi hii, lakini Simba ni kubwa sana Afrika hii mzee.
Tumeona dabi ya Misri pia Zamalek na Al Ahly. Al Ahly pia nao hawakuweza kutokea uwanjani na tumeona Simba pia hawakuweza kutokea uwanjani. Hiyo ndio ishara ya ukubwa.
Kwanza tuweke vizuri rekodi. Simba sio kwamba hakutokea uwanjani. Kanuni zilivunjwa. Kanuni ya kufanywa pitch filling ilivunjwa. Ndio maana Simba akatoa tamko lake kwamba hataweza kucheza huo mchezo kwa sababu hajafanya kitu inaitwa pitch filling. Umeelewa vizuri? Alafu kwa upande wa Al Ahly walikubaliana kwamba mwanzo wa msimu kwamba mechi yao ya dabi marefa watatoka nje ya nchi. Kwa hiyo TFF yao wale Misri, si ndio, hawakufanya hivyo, ndio maana ikashindikana wao kucheza hiyo dabi.
So kule Misri pia iliweza kutokea hivyo hivyo na Tanzania iliweza kutokea hivyo hivyo. Unadhani hii inaashiria kwamba soka letu la Afrika bado halijakomaa kwa sababu hatujaona Ulaya watu wakichochola mechi?
Mpira wa Afrika ni mkubwa, yani kikubwa ni kufuata tu kanuni. Ndio maana rais wa TFF amerudi juzi amesema kwamba tufuate kanuni. Kwa hiyo wewe kama unahisi unavunja kanuni, unajichukulia maamuzi unavyojua wewe, utafute sehemu ya kwenda kucheza, sio Tanzania.
Asante sana.
Poa poa.